Naam, uhali gani mtazamaji wa Cawabe Media? Mimi naitwa Christopher Beda na hii ni Cawabe Sports. Karibu sana popote pale ulipo, tupashane, tuhabarishane habari za kimichezo zile ambazo zimejiri kunako madimba tofauti tofauti. Naam, kubwa zaidi kama unavyojua nchini Tanzania hapakosi mbilinge mbilinge za kimichezo, utani wa jadi na mengi zaidi ambayo inaendelea katika ulimwengu huu wa soka nchini Tanzania. Na hii ni katika NBC Premier League. Kubwa zaidi ni kwa upande wa viunga vya KMC pamoja na Jangwani. Na mara baada ya uvumi kuvuma kwamba kocha mkuu wa timu ya KMC ametangaza kuondoka klabuni hapo na sehemu ambayo anataka kuelekea ni Young Africans au TS Galaxy ya South Africa. Ofa ni nyingi kwa upande wake. Vipi, imekaaje? Ukweli umekaaje namna hiyo? Basi moja kwa moja nitaungana na msemaji wa timu ya KMC Halidi Chukuchuku atuambie nini ambacho kinaendelea kwenye klabu yao, ukweli upoje juu ya kocha huyo, na inasemekana kwamba huenda akaenda kuchukua mikoba ya Ndau, kocha msaidizi wa timu ya Young Africans. Maswali ni mengi yamekuwa kwa wadau wa soka nchini Tanzania. Tutaungana naye pia aweze kutuambia nini ambacho yeye amekiona, nini ambacho yeye kipo kwenye timu hiyo ya KMC muda na wakati kama huu. Lakini pia Ally Kamwe naye alizungumza siku ya jana kwa kukanusha kusema kwamba hakuna taarifa yoyote iliyokuwa sahihi juu ya kocha huyo kujiunga na miamba ya Young Africans, kwa sababu wanajua Yanga wana makocha wao wawili ambaye ni Gamondi pamoja na Ndao Musa ambao wanaishikilia klabu hiyo. Taarifa zimekuwa ni nyingi, ukweli upo namna gani? Pia tupata nafasi hapa kuzungumza na msemaji wa timu ya KMC. Naam, maswali yanakuja endapo sasa mwalimu anakuja, inakuwaje sasa Musa Ndao wa timu hiyo aweze kuondoka? Je, kuna udhaifu gani maeneo ya Jangwani au kuna changamoto gani kwa upande wa Musa Ndao? Mimi na wewe hatujui. Lakini pia una nafasi kubwa sana ya wewe kuweza kutoa comment yako na kutuambia nini ambacho unakiona kile ambacho kinaendelea. Je, ni wakati sahihi kwa upande wa kocha wa KMC kuweza kuondoka klabuni hapo? Na ukiangalia namna ambavyo ameongoza KMC msimu huu hawajawa mzuri sana kwa upande wake. Na vipi Young Africans endapo wakipata saini ya kocha huyo watakuwa wameramba dume ama itakuwaje? Lakini pia watu wengine pia taarifa zingine ambazo zinasema za ndani kabisa kwamba huenda kocha huyo akaja akawa kocha watatu na sio kwamba afike yeye ili aondoke Musa Ndao. Hapana, huenda akaja mwisho wa siku akawa kama kocha mwingine wa ziada ndani ya timu ya Young Africans. Je, wameona nini katika viunga hivyo? Je, kuna nguvu imepungua? Basi mimi na wewe hatujui. Kikubwa zaidi unaweza ukatoa ushauri wako, ukacomment na ukatuambia ukweli ni kwamba kocha huyo bado haijulikani wapi ambapo anaelekea. Hizi nyingine ni tetesi tu za soka nchini Tanzania, kama alivyosema pia Ally Kamwe Shaban ambaye ni msemaji wa timu ya Young Africans na afisa habari wa timu ya Young Africans kwamba taarifa yoyote itakayotoka ndani ya viunga vya Young Africans basi wataweza kutoa taarifa kwa umma, na yeye ndiye afisa habari na msemaji wa timu ya Yanga atawapa taarifa. Lakini kwa sasa taarifa hiyo ya kocha Morim kujiunga na Young Africans bado hazina ukweli hata kidogo. Lakini pia Halidi Chukuchuku naye alizungumza na kusema kwamba haina taarifa ya ukweli hata kidogo, na nitamani sana nizungumze naye mambo yakikaa sawa hapa aweze kutuambia ukweli upo namna gani, ukweli umekaaje juu ya kocha huyo kutimkia kwenye klabu ya timu ya Young Africans. Nadhani tunafahamu kwa uzuri kabisa ndani ya wiki hizi mbili Young Africans wamepitia magumu kweli kweli mara baada ya timu yao kuweza kufanya vibaya. Mengi yalizungumzwa, changamoto nyingi zilizungumzwa kwa mashabiki, pia hata baadhi ya viongozi kulalamikia namna ya maamuzi ambayo yalikuwa yakiendelea ndani ya timu hiyo. Naam, moja kwa moja mimi ni kuachia daruga hili wewe mtazamaji, na nikwambia asante sana kama ndo kwanza umeichagua Cawabe Media, na nikwambie tu kwamba uko sehemu sahihi kabisa na sehemu ambayo utapata kila ambacho unakihitaji, kila ambacho unakipenda, michezo, burudani na taarifa za kijamii, yote pia yako hapa. Mimi mtangazaji wako naitwa Christopher Beda. Roho nyeupe na amani iweze kuwa na wewe. Amina. Bye bye.